بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kufari, kuwaiga na kuwafuata makafiri, min ittibai ahwaihim, ni kutokamana na kufuata yale matamanio yao, bighairi ilmi, pasi na kuwa na elimu ya kisheria. Wayabathu ala muwalatihim wa mawaddatihim, na hii sasa inapelekea kuwafanya wao vipenzi na marafiki na kuwapenda. Lidhalika, kwa ajili hiyo, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani yeye ni miongoni mwa watu hao. Hii ni hadithi sahihi ambayo imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4031. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6149. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametoa tahadhari Mtume sallallahu alayhi wasallam ummatahu, kwa umma wake, minatashabuhi bighairi almuslimina, kutokamana na kujifananisha kwa wasiokuwa Waislamu. Wadhalika, na hilo, anna al-ummata, hakika ya huu ummati Muhammad, ma'muratun, umeamrishwa, bimukhalafati almushrikina wa ahli alkitabi, watofautiane na washirikina na wale waliopewa vitabu. Washirikina wakati ule alikuwa wanajulikana wakati wa Makka, bado haujakuja ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiabudu masanamu. Hao ni washirikina, na mpaka leo kama wapo wenye kuyaabudu masanamu watu ama masanamu vigogo, nikimaanisha miti, ni washirikina. Lakini ahlul kitab ni alyahudu wan nasara, hawa ndio ahlul kitab. Sasa tumeamrishwa ya kwamba tuende kinyume na tabia zao na mambo yao sisi Waislamu. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii ambayo niliyoisoma, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man tashabbaha biqaumin, kwamba mwenye kujifananisha na watu fulani, ai maana yake itabaahum fi af'alihim, aliamua kuwafuata katika vitendo vyao, aliamua kuwafuata, kuwaiga kupitia matendo yao, kama leo tunavyofanya sisi Waislamu, au aqwalihim, au akawaiga kupitia maneno yao wanayozungumza hao, au libasihim, au kupitia mavazi yao, wa adatihim, na kwa kupitia mila zao na mambo yao ya dini yao, kama akalihim, kama mfano wa kuiga kula kwao chakula, wa mashrabihi, na kunywa kwao maji, wa hayatihi, na yale mambo ambayo waliojipamba nayo wale wasiokuwa Waislamu, wa ghairi dhalika, na mengineo yasiyokuwa hayo, fahuwa minhu, yeye ni miongoni mwa hao. Hapa kuna vitu vimetajwa kadhaa kwamba kujifananisha na wasiokuwa Waislamu kwanza ni kufuata matendo yao. Jiangalie wewe Muislamu, jiangalie wewe mu'min. Je, matendo yako yanafanana na wasiokuwa Waislamu? Anza kujichunguza, matendo yako ni yapi? Je, matendo yako yatakusababishia wewe kufuatana na wale wasiokuwa Waislamu? Na ukiangalia ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akosei. Leo asiyekuwa Muislamu waini kwake ni halali, na leo imefikia mahala Muislamu pombe kwake ni halali. Ndivyo ilivyo, tunawaiga kwenye matendo yao. Sasa imefikia leo Waislamu, mfumo uliopo ndani ya nyumba zetu si wa Kiislamu. Tuchukue mfano mmoja. Unapopika chakula pale nyumbani na ukaletewa pale kile chakula, je, swali, unatumia mkono ama unatumia kijiko? Jiulize hilo swali, na wala usiniulize kwani shekhe, kutumia kijiko ni haramu? Maana tukienda mahoteli pale lazima kama umeagizia ni biriani, ni pilau, ni ugali, ni chakula chochote, waletoa vitu vingapi? Viwili, uma pamoja na nini? Kisu. Uma, kisu, na kijiko hakikosekani kwa sababu ya kuchota supu. Sasa jiulize swali ndugu yangu, wakati ule umekaa umemshika yule kuku wako kwa uma, sawa eh? Pap! Unakata, alafu angalia wanavyotuweza shekhe. Mkono wenye nguvu ni upi? Wa kulia. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo wa kulia utashika nini? Kisu. Wa kushoto utakuwa umeshika uma. Kap. Unakata nofu la kuku. Baada dhalika wataka kuniambia utaachia kisu, utashika uma kwa mkono wa kulia upeleke mdomoni? Hasha wakalla, utatumia kushoto. Ndo maana yake. Pana Uislamu baba hapo? Uislamu mkono bye bye. Lakini pili, jiulize swali, mbona unapokula chakula kwa kutumia mkono, chakula kile kikawa kimebaki, kiwe chakula cha majimaji umetumia mkono ule, chakula kile kinapobaki, ikifika asubuhi chakula kile kimeharibika, chatoa harufu tofauti. Lakini chakula chengine ukitumia kijiko cha majimaji ukila kikabaki, kikifika asubuhi kiko salama. Hebu jiulize swali hapo, kuna nini unapotumia mkono na kuna nini unapotumia kijiko? Maana yake unapotumia mkono kuna madini fulani yanatoka ndani ya mwili wako. Allah huyo ndiye fundi na ndiye muumbaji, anafanya madini yale yanachanganyikana na chakula, yanakwenda ndani ya kinywa chako, yanakuwa ni katika kutengeneza mwili wako. Lakini leo Uislamu upo? Hakuna, ni vijiko. Wajua kila kwa kutumia mkono anamwaga mwaga, sasa akitumia kijiko hamwagi mwagi. Sasa mtoto unamfundisha ukafiri tangu akiwa ni mdogo mpaka akiwa mkubwa, umebobea kisawa sawa. Hii ni mifano hai tunaitoa michache hiyo. Lakini pili, wametaja mavazi hapa. Turudi kwenye majumba yetu tuyaangalie mavazi tunayoyavaa ni ya Kiislamu. Leo hakuna tofauti Sheikh baina ya Mary na Zainab. Ukimwangalia Mary anavyovaa nje ndivyo Zainab anavyovaa. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Na mtu ukimweleza anakwambia hapana bwana, ngoja uzae wako bwana, huyu ni wa kwangu, mimi ndio nitakwenda kuulizwa na Allah. Yaani yeye anaamua kuchukua ahadi, Allah akaniulize mimi. Kwani uongo? Utakwenda kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda ulizwa anachokichunga. Allah atakuuliza. Kwa hiyo tuyaangalie yale mavazi. Mtoto wa kike vazi analolivaa mbele ya babake, amevaa nguo zimebana, shepu imetoka vizuri, kisha baba anamsifu, umetoka vizuri. Kwa lugha ya vijana, umetokelezea. Kumbe anaiuza biashara ile Kwa sababu anapopita kwa vijana ambao heshima na adabu hawana, watakapoliona papai limeiva au embe limeiva, kinachofuata nini? Linatakiwa liliwe, na litaliwa vipi? Dada samahani kidogo, watu wanaanzia kupitia marashi. Samahani dadangu, uko na marashi mazuri sana, nimependa sana haya. Yametoka wapi? Hata kama yatoka Isilia atamdanganya yatoka Dubai. Yametoka Dubai haya. Vizuri, ni mazuri kama wewe mwenyewe ulivyo. Dada, naweza kupata nambari yako ya simu? Watu waanzie hapo shefe. Nambari ya simu ya kazi gani? Kuna siku nitakupigia ili nijue haya marashi pale ulipoyanunua. Hata kama sina uwezo wa kwenda Dubai, nitakuagizia wakati unaenda Dubai uletee haya marashi. Watu wanaanzia hapo. Usiku umefika saa 4 na watoto tuwanunulia wenyewe simu za gharama. Imefika saa 4, jamaa anamrushia message kwa WhatsApp, Facebook na kuendelea. Vipi bwana, hivi hivi, imekwenda mpaka siku mbili na kipande, mtoto hasikii, haoni. Kilichomfanya nini? Ni mavazi. Haya mavazi watoto wetu wanayoyavaa. Na imefikia mahala leo sisi Waislamu mpaka watoto wa kiume pia mavazi wanayoyavaa yanafanana na wanawake, si ndio kweli? Wanawake wanavaa mavazi yaliyobana kuonyesha shepu zao, na sisi wanaume twavaa mavazi yaliyobana tuonyeshe nini? Sishtuki kwa sababu wanaume waolewa siku hizi, pengine uko sokoni na wewe. Vijana leo wanavaa suruali zinaitwa pipe. Yaani hata kama mdudu kaingia, wallahi hana uwezo wa kumtoa yule mdudu, mpaka atafute sehemu aingie avue suruali kabisa ndo amtoe. Si wenda wazimu. Tumewaiga kwa kupitia mavazi yao.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.